Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Sofapaka watoto ba Mungu anamwalika bingwa mtetezi wa ligi kuu Arum, wanakwenda kusalimiana. Hawa ndio viongozi ambao wamechaguliwa katika wikendi iliyopita, kumaanisha kuwa wako pamoja na watashirikiana kuweza kufanya kazi pamoja. 2004 na ilikuwa na wachezaji wenye uzoefu kweli kweli, wachezaji ambao walikuwa na hamasa, walikuwa na amsha amsha, lakini walijua walichokuwa wanakitaka na mwisho wa siku wakaondoka na taji. Hii leo Sofapaka wamevaa jazi ya heshima, lakini upande wa pili Benson Ochieng Omala amerudi kwenye kikosi ambao walisaidia klabu hii kuweza kubeba ubingwa. Ezekiel Akwana ameyari kubaki na mfumo 4-3-3. Edward Olaka Tindo na Nick Mabuka. Baada ya mchezo wa siku ya leo watapewa jazi hizi wachezaji kwenda nazo nyumbani. Ni jazi zenye historia. Si mwingine bali ni Fano Lomire, atasaidiwa na Gladys Kamuren, Emmanuel Barasa na Moses Simiyu. Quick recovery kwako Kennedy Onyango Village. Sinisa Mich leo atakuwa yupo amekaa na mashabiki, lakini mfumo 4-3-3. Gad Matthew atalindwa na Brighton Onyona, Geoffrey Simiti, Joshua Onyango na Alphonse Omija. Saidizi kwa faida ya Gor Mahia, Zedekiah Ziko Otieno aliwahi kuwa mwalimu, lakini wako waliosafiri kutoka mataifa ya ughaibuni huko, lakini wamevaa uzi wa Kogalo, ishara kuwa wamekuja kuishabikia klabu ya Gor Mahia siku lao. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana jiji kuu la Nairobi. Sofapaka yupo nyumbani, anamwalika Gor Mahia katika mchezo huu wa siku ya leo. Austin sasa, Austin meipangua Olak, bado amepewa tena Austin, naileta ndani, kichwa kimekata chake Charles Junior.
Goli.
Soria kwao, anamwekea Onyona Brighton. Alpha Chris Onyango amegeuka na mali, anatafuta pa kupenyeza pass, inaletwa ndani kwake Samuel Onyango. Oh, amekosa ile,
Ililetwa krosi nzuri, Samuel Onyango alikuwa ameonekana rani yake, walizubaa sana mabeki, lakini sijui kwamba kuna nia ya kuweza kufunga, ila ameupeleka nje kabisa. Lango kamba rahisi sana Samuel Onyango, nafasi ambayo ameipata pia.
imefika kwake Rogers Kipkemoi. Sasa wana nafasi ya kwenda kuleta tishio. Rogers Kuloba inagusa Samuel Sama Timesha. Oh! Samuel Sama
Tazama, alifanya mkimbio mzuri Rogers Kipkemoi, first touch yake ilimsaliti kabisa Samuel Simiyu kiwa kwenye kijisanduku, mabeki wote walipitwa, Gad Mathew akaugusa, lakini naye
Merodi Austin kwake Alphonse Omija. Lawrence Juma Ochieng anainyanyua huko, kichwa chake Omala! Oh! Ameonekana ni offside. Oh! Tayari alikuwa ameanza kwenda. Oh! Watu wanashika vichwa.
nimemzungumzia kwamba analengwa sana Benson Omala, ndiyo alikuwa ameotea kwa offside kabisa. Kichwa kizuri kwa offside Omala, hata anatabasamu mwenyewe eh?
Ah! Nasema da. Ana furaha ya kufunga magoli kila kukicha. Karibu sana kwa kipindi cha pili. Karibu sana kwa ligi kuu taifa la Kenya raundi ya 27. Sofapaka yupo nyumbani, yupo ugenini Gor Mahia.
Zote huenda zitataka kutafuta nafasi za free kick hizi.
Good switch of play kwake Levin Joseph Odhiambo, amemla mtu toba uzuri, amepigwa tackle, amesema ni foul, sio ndani ya 18, na kadi ya njano imetoka.
Kwake Nick Mabuka, ila amesema sio.
Ndio alikuwa ameingia, ndio ni nje kabisa. Good call ile. Levin Joseph alikuwa amemtoka kabisa mchezaji huyu beki
Oh, sina naileta ndani huko, mipanchi kala na nguzo
Austin ni mzuri sana anapocheza free kick, ulimbabatiza mkono wake na pia ukabusu mtamba panya. Ah, basi cool kid wewe.
imefika pembeni kule. Sharif Musa Sirengo anaileta ndani. Oh, offside. Benson Ochieng Omala ananyimwa kwa mara nyingine na kibendera kile cha Pilato wa pembeni kule mpaka sasa.
Ndio
Oh.
ilikuwa offside ile, umeiona
Kama unajiunga nasi karibu, tupo Dandora hapa. Sofa huyo Sharif Musa Sirengo memtoka wa kwanza ni foul. Derek Mwanzia Bakala naye pia ameingia kwenye buku la watenda dhambi.
jana kasi ambayo wengi hawajaizoea na inakuwa vigumu kumzuia kutokana na mikimbio yake.
Jambo Austin ananyanyua kuleta ndani, kichwa! Joshua Onyango Mangulu, Spirit of Champions, aliyebarikiwa amebarikiwa tu. Baraka za Pasaka zinashuka Dandora, baraka za Pasaka zimemshukia Joshua Onyango, lakini Gor Mahia kwa jumla, Sofapaka mashabiki wao pia wamenyanyuka, wamefurahi licha ya kuwa wamefungwa goli. Timu yako inaposhindwa.
Tazama alivyoileta vizuri free kick, lakini mlinda lango yeye akaondoka, hakugusa mpira, hakuzungumza na mabeki wenzake, ikawa ni free header kwake Joshua Onyango. Nafasi nzuri beki, lakini ametumia urefu wake vizuri. Kwa watakuwa na jilaumu.
Nick Mabuka amemtafuta Edward Omondi, anayo mali Ondimo, amemtoka Simiti, wa pili amepotokwa, anaileta ndani, nafasi ile! Douglas Kibet coach, mbuzi mweusi hatafuti usiku. Edward Omondi Ondimo ameifanya kazi yote, lakini Douglas Koech Kibet ndiyo ambaye anawapa raha warembo, watoto wazuri, maua ya Sofapaka. Gad Matthew ameghadhabishwa, benchi nzima limeshika kidevu, wamerudi mchezoni. Douglas Kibet doesn't care hata kama atakula kadi ya njano kwa kutoa jezi baada ya kufunga ile. Kombe Omondi Ondimo, sensational. Oh, Alphonse Omija alikuwa anamzuia nani? Look at Edward Omondi Ondimo, haimbwi bure Dandora, anachoimbia ndio hichi sasa. Aliwapunguza wachezaji wawili, kisha akamwona super sub mwenzake Douglas Koech Kibet, na amehusika kwa nyima raha Kogalo, akatoa na jezi kabisa. Hapa ni nyumbani, hamwezi mkatupige nyumbani. Mashabiki wa Kogalo, vibe limepungua sasa, na mpaka sasa basi atabaki salama Police nafasi ya kwanza akiwa na 49 kama itatamatika hivi.
Lakini Kogalo itakuwa ameongeza moja kunda 47 na Fanuel Omine Douglas Kibet Koech ndiye ambaye anawapa tabasamu Sofapaka, lakini anawawekea majonzi Gor Mahia. Ezekiel Okala Sachi, kama unijui wachana na ball, amefurahia alama moja aliyoipata siku ya leo. Joshua Onyango ndio ambaye aliwatanguliza Kogalo, lakini it was not over yet. Sofapaka alikuwa na jambo lao. Humphrey Miano Cheng ameifanya kazi kubwa eneo la kati, jazi walioivaa kwa heshima ya mwaka 2009 huenda ikaa hii leo imekuja na baraka yake, lakini Douglas Kibet Koech ataikumbuka sana jazi hii, atakumbuka kuwa ndio jazi ambao iliyosaidia kuweza kuchukua alama moja mbele ya mabingwa watetezi. Dandora inaisha ikiwa salama kabisa, inaisha ikiwa safe and balance. Sofapaka moja, Gor Mahia moja. Umekuwa na Elijah Umanyi, kijana chipkizi. Mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go